Heshima hiyo. Makofi mengi kabisa kabisa tukimpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anapokelewa na Askofu Mkuu wa Anglikana Tanzania, Askofu wa Diocese Central Tanganyika, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma. Naam, wanamwambia karibu mama Safina House. Mheshimiwa Rais, sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasalimiana na mababa askofu wote walioko hapa, wale walio madarakani na waliostaafu wote wamekamilika kabisa. Sasa tutaomba kidogo Mheshimiwa Rais arudi nyuma kidogo hapo kwa ajili ya kupata maelezo. Sasa nikuombe Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Dickson Chilongani umkaribishe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kupata maelezo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ifuatayo ni taarifa fupi ya jengo letu. Jengo hili lilibuniwa mwaka 2017 na kampuni ya Kitanzania iitwayo K&M Archiplan Tanzania Limited. Ni kampuni ya kizawa, lakini ilishirikiana na kampuni zingine tatu ili kuhakikisha jengo hili linakamilika. Kampuni ya S&F Limited ambao wao ni wataalamu wa uimara wa jengo, kampuni ya Cost Data ambao wao ni wataalamu wa gharama za majengo, na kampuni ya MES Limited ambao wao ni wataalamu wa mifumo ya majengo. Muonekano wa jengo. Jengo hili tulilibuni kwa kulilinganisha au kulifananisha na safina kutokana na historia ya kipekee iliyofanywa na chombo cha safina wakati wa gharika. Jengo letu ni la ghorofa mbili na basement moja. Kazi ya kipekee inayoenda kufanywa na jengo hili ni kuhakikisha kinakuwa kitega uchumi kitakachoiwezesha dayosisi kuendelea kupata uwezo wa kuhudumia wahitaji mbalimbali, ambalo ndio lilikuwa lengo kuu, lakini pia kuwezesha Watanzania watakaobahatika kupata fursa ya kufanya biashara zao katika jengo hili. Mbali na hayo, jengo hili litatumika kulipamba jiji letu la Dodoma, lakini pia kuweka historia ya kipekee duniani, maana hata wenzetu kutoka baadhi ya mataifa wamemwomba Baba Askofu waje kujifunza uwekezaji kupitia maaskofu wao. Sisi wabunifu litatusaidia kututangaza zaidi kibiashara na kuonyesha kwamba sisi Watanzania tunaweza kufanya mambo mazuri na tupewe fursa zaidi ili kuitumikia nchi yetu kupitia sekta ya ujenzi. Jengo hili lina ukubwa wa mita za mraba 3123 bila eneo la chini la basement ambayo ni maegesho ya magari yapatayo 34. Pia kuna eneo la juu la maegesho ya magari ambayo ni 15. Haya ni maeneo ya ndani ya jengo, lakini pia kuna maeneo mengi zaidi kwa ajili ya maegesho ya magari nje ya jengo. Jengo hili limegawanyika sehemu kuu tatu ambazo ni maeneo ya upangishaji, maeneo ya maegesho ya magari, ukumbi wa mikutano wa kisasa ambao unaweza kuchukua watu 300. Jengo hili lina mifumo ya kisasa ya ulinzi, CCTV kamera, upozaji hewa, air condition, mifumo ya kuzima moto, mifumo inayowezesha watu wenye changamoto mbalimbali kufika eneo lolote la jengo, maana yake lifti pamoja na ramp. Lakini tuna mifumo ya kuzuia sauti kwenye kumbi ili kusio na mwingiliano wa sauti zinazotoka kwenye ukumbi na kusumbua watu wengine. Tuna standby generator kwa ajili ya backup system umeme utakapokuwa umekatika. Gharama za jengo ni bilioni 8.4. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza na kukushukuru kwa jinsi unavyowezesha sekta binafsi kufanya kazi kwa ukaribu na serikali na kuhakikisha migogoro ya mikataba ya ujenzi inaondoshwa ili kuwapa fursa zaidi wazawa kuitumikia nchi yao. Kwa kutumia michoro, lile bango la kwanza linaonyesha kampuni ambayo ndio ile pale ni K&M Archiplan, lakini na kampuni zingine ambazo ziko hapo. Kwa sasa hivi kwenye mchoro wa chini tuko eneo hili hapa la mbele ambapo ndio tunapotoa risala hii. Baada ya hapo tutaingia ndani ya jengo na kuendelea na ratiba zingine. Hizi ni ramani mbalimbali za jengo, hii ikiwa ni ground na hii ikiwa ni first floor na second floor. Hili ni eneo la basement ambapo tunaegesha magari yapatayo 34 chini ya jengo. Huu mchoro unaonyesha jengo letu ukilikata kama mkate, huku ni basement, ground floor, hili ni eneo la ukumbi ambalo headroom yake ni kubwa, lakini maeneo mengine ni haya.
Picha mbalimbali hizi zinaonyesha jengo letu lilivyobuniwa, lakini pia hata lilivyokamilika linaonekana sawa sawa na picha hizi. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa kusikiliza taarifa yetu.
Makofi mengi tafadhali. Naam, sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuja kulifungua jengo hili rasmi kabisa, na niombe usogee pale kwenye mtu mwenye mkasi, sogea pale tafadhali. Sogea pale kwenye jiwe kule. Baba Daktari Maimbo Mndolwa, Askofu Mkuu, naomba uje utoe salamu za Kanisa Anglikana Tanzania.
Mheshimiwa sana Rais Samia, Baba Askofu Dickson, Dini wa jimbo letu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Baba Maaskofu, mashehe na viongozi wote wa dini mliopo, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mheshimiwa Rais, Kanisa Anglikana tangu kuanza kwake mpaka wakati huu, miaka yote limekuwa likifanya kazi kwa kushirikiana sana na serikali. Na sisi wakati wote tunapofanya ibada tumekuwa tukiombea serikali, lakini na kukuombea wewe mwenyewe. Leo umetupa heshima ya kipekee kama kawaida yako. Nyakati zote tulipoomba kuwa nawe huku sita kuungana nasi, lakini leo kipekee sana tulijua una shughuli nyingi, lakini hata kwa kustukizwa tumefurahi kukuona kwa mara nyingine, na Mungu aendelee kukubariki sana. Mheshimiwa Rais, kanisa halifanyi tu kazi za injili kama ulivyoshuhudia mwenyewe hapa. Tunafanya na kazi za maendeleo, lakini pia na kazi za kijamii. Umeshuhudia vijana wetu hapa wenye tatizo la kuona, lakini ukifika kule Iringa tuna watoto na vijana wetu ambao wana shida ya viungo. Ukifika pale kwa Mkono Handeni tuna vijana wenye shida ya viungo mbalimbali. Ukifika pale Muheza tuna kituo kinalea watoto 320 wanaoishi na magonjwa ya kusendeka. Na hayo yote tunayafanya tukijua hakika ya kwamba mkono wa Mungu unagusa watu kwa njia nyingi, na njia moja ya kufanya haya ni kuwagusa maisha yenye wenye uhitaji mkubwa. Ili uweze kuyafanya hayo yaweze kwenda vizuri, unahitaji fedha, na fedha haziji kirahisi kama hukutafuta mkondo wa maji wa kuzileta. Hapa tunaposimama tuipongeze sana Diocese ya Central Tanganyika kwa kuweza kuweka mkondo huo wa kuleta fedha hizo. Najua Baba Askofu Chilongani haikuwa rahisi yeye kuanza, na mara nyingi tumekuwa tukishauriana kwenye mwendo wake mkubwa. Baba Askofu, pole kwa yote uliyopitia, magumu kweli kweli, nyundo kweli kweli, lakini hatimaye wote leo tunafurahi. Kama ambavyo naamini hata leo Mheshimiwa Rais anapigwa nyundo nyingi na maneno mengi, lakini mwisho wa siku ni sisi tutakaopita kwenye barabara hizo, ni sisi tutakaopita kwenye lami, ni sisi tutakaopanda kwenye ndege hizo, ni sisi tunaopanda hata kwenye meli pia. Kwa hiyo tunawaombea, mjue tu kwamba kanisa linawaombea. Na niwatie moyo Baba Maaskofu, kazi mnayofanya pamoja na maumivu na maneno mengi, Mungu anaona, msikate tamaa. Vivyo hivyo na makasisi na mashemasi, tumeona nyota imeanza hapa, tusirudi nyuma. Pasipo na kusemwa, ujue hakuna kufanya kazi. Palipo na kazi yenye nguvu, lazima maneno yatainuka, na siku zote ushindi utainuka pale tunaposimama na Mungu. Mheshimiwa Rais, kwa mara nyingine tunakushukuru kwa kuja. Mungu aendelee kukubariki sana.
Mheshimiwa Rais, nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia uhai, afya na nguvu kuweza kutufikisha katika siku hii ya leo ya kufungua jengo letu hili la Kitega Uchumi. Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru wewe binafsi kwa dhati kwa kutujali na kukubali kuja kushirikiana nasi katika tukio hili. Ujio wako unaendelea kuthibitisha kwamba wewe ni rais unayewajali na kuwatumikia Watanzania wa dini zote, makabila yote, rangi zote na itikadi zote. Ingawa serikali haina dini, wananchi wake wana dini, na serikali inaziheshimu dini zote na inashiriki katika matukio mbalimbali wakialikwa kama hili la leo. Kwako Mheshimiwa Rais, hii si mara ya kwanza kuhudhuria na kushiriki katika shughuli za Kanisa Anglikana Tanzania.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kutujali na Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Rais, niruhusu nikupongeze kwa dhati kwa uongozi wako mahiri na kwa kazi nzuri unayoendelea kuifanya wewe na serikali yako katika awamu hii ya sita kwa maendeleo ya nchi yetu na kwa ustawi wa wananchi wote wa Tanzania. Tangu umepokea kijiti cha uongozi wa taifa letu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kutoka kwa awamu ya tano, hujayumba na wala hujatetereka. Bwawa la nishati la Mwalimu Julius Nyerere karibu linakamilika. Reli ya kisasa ya mwendokasi SGR hadi Dodoma imekamilika na inaendelea kujengwa katika maeneo mengine yaliyobaki. Ikulu ya Chamwino imekamilika na inatumika. Jiji la Dodoma na mji wa serikali, yani Magufuli City, unashamiri majengo na miundombinu. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato unaendelea kwa kasi. Barabara zinajengwa kila kona ya nchi yetu, zikiwemo barabara za mzunguko za jiji la Dodoma, ikiwa ni pamoja na barabara ya lami itakayopita katika hospitali yetu ya Mvumi Mission. Mheshimiwa Rais, umeweka msukumo mpya katika ujenzi wa miundombinu ya huduma za jamii kwa kujenga shule, vituo vya afya na huduma za maji kila pembe ya Tanzania na umeme na mawasiliano vijijini. Pamoja na changamoto zilizoikumba dunia kutokana na janga la Uviko 19 na mengine, uchumi wa Tanzania unaendelea kukua kwa kasi. Mheshimiwa Rais, sisi waumini wa Kanisa Anglikana Tanzania Dayosisi ya Central Tanganyika tunakuombea mchana na usiku. Na kama Mungu alivyomwambia Yoshua baada ya mtumishi wake Musa kufariki, kama tunavyosoma katika kitabu cha Nabii Yoshua sura ya 1 aya ya 9, anasema Mungu anamwambia Yoshua, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kama ilivyokuwa kwa Yoshua, aijalie nchi yetu, wewe uwe yule atakayetuvusha toka hapa tulipo na kutupeleka kwenye Tanzania mpya ifurikayo maziwa na asali walioahidiwa baba na mama zetu pale baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipofanikiwa kututoa katika utumwa wa ukoloni na baadaye pamoja na Sheikh Abeid Amani Karume kuasisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, Dayosisi ya Central Tanganyika ambayo ni moja kati ya dayosisi 28 za Kanisa Anglikana Tanzania, tarehe 1 Novemba mwaka huu itatimiza miaka 96 tangu ilipozaliwa tarehe 1 Novemba 1927, na ilizaliwa kutoka dayosisi ya Mombasa, Kenya. Dayosisi hii ya Central Tanganyika ya zamani, yani Old DCT, ilikuwa ni theluthi mbili ya Tanzania bara na ndiyo dayosisi mama kwa dayosisi zote za mapokeo ya Kiinjili, yani Evangelical Anglicans hapa Tanzania, maarufu kwa jina la mapokeo ya bara, yaliyoletwa na wamisionari wa Church Missionary Society CMS ya Uingereza na baadaye Australia na New Zealand. Hadi sasa dayosisi ya Central Tanganyika imezaa dayosisi nyingine 19 na hivyo jumla ya sasa ni dayosisi 20 za mapokeo ya bara. Dayosisi hizi 20 zinaungana na dayosisi nyingine 8 za mapokeo ya Anglo-Catholic maarufu kwa jina la mapokeo ya Pwani zilizotokana na dayosisi ya Zanzibar na dayosisi ya Nyasaland. Pamoja na tofauti hiyo ya mapokeo, hapa Tanzania kanisa Anglikana ni moja lisilogawanyika, lipo chini ya askofu mkuu mmoja, sinodi moja na kitabu kimoja cha sala.
Mheshimiwa Rais, kwa sasa dayosisi ya Central Tanganyika inaundwa na wilaya tatu za mkoa wa Dodoma, yani Dodoma mjini, Bahi na Chamwino. Pamoja na udogo wake wa eneo la kijiografia ikilinganishwa na madayosisi mengine ya hapa ya Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Central Tanganyika inasadikiwa kuwa ndio dayosisi kubwa kuliko zote duniani, ndio kubwa kuliko dayosisi zote za Kianglikana duniani kwa idadi ya waumini, wachungaji na makanisa. Kwa sasa dayosisi ya Central Tanganyika ina jumla ya waumini takriban 700,000, jumla ya wachungaji 300,000, 300 tena 300,000, jumla ya wachungaji 300, jumla ya parishi 288 na jumla ya makanisa madogo madogo 1269. Mheshimiwa Rais, suala la kuamuru wanawake kuwa wachungaji limekuwa na mjadala ndani ya Kanisa Anglikana na maamuzi yamekuwa ni kuliachia dayosisi husika kuamua kama zinataka kufanya hivyo au la. Dayosisi ya Central Tanganyika ndiyo dayosisi ya kwanza hapa Tanzania kuanza kuwapa huduma wachungaji wanawake. Na kwa sasa dayosisi hii ya Central Tanganyika ina jumla ya wachungaji wanawake 65. Hebu niombe mlipo hapo msimame wachungaji wanawake. Wachungaji wanawake wote. Haya, wapo wachache lakini wako jumla 65. Na 90% kati yao wana elimu ya theolojia stashahada, shahada na shahada ya uzamili, yani masters. Kwa sasa mkuu wa chuo cha theolojia cha Msalato, yani Msalato Theological College, mahali ambapo tunafundishia wachungaji wetu, ni mwanamke, ni mchungaji mwanamke. Huduma ya wachungaji wanawake inaendelea kupokelewa sana hapa katika dayosisi ya Central Tanganyika na imekuwa ya baraka kubwa sana kwa waumini wa jinsia zote. Mheshimiwa Rais, ili kutimiza utume wake, Dayosisi ya Central Tanganyika mbali na kuhubiri Injili, watu wamjue Mungu, wajiepushe na maovu, inajishughulisha pia na huduma za elimu, afya na jamii. Huo ndio umekuwa utume uliofanywa na maaskofu watano wa Dayosisi ya Central Tanganyika walionitangulia, zikiwemo hospitali za Berega Kilosa, Mvumi Mission Dodoma, Kilimatinde Manyoni, Mlugwanza Ngala, shule ya sekondari ya wasichana ya Msalato, shule ya sekondari ya Kigoma, shule ya sekondari ya Musoma, shule ya sekondari ya Mazengo ambayo tulirudishiwa na serikali na sasa ni chuo kikuu cha St. John, na chuo cha ualimu Katoke Muleba. Nami nimeupokea utume huo na ninauendeleza. Mheshimiwa Rais, dayosisi hii ina shule 9. Kati ya hizi shule 2 ni za msingi za English medium na ndizo shule za kwanza kuanzishwa hapa mkoani Dodoma. Shule 2 za sekondari, shule moja ya kimataifa iitwayo Canon Andrea Mwaka International School inayotumia mtaala wa Cambridge ambayo sasa tumefika mpaka kidato cha 6 kuanzia kindergarten. Shule ambayo hata baadhi ya viongozi waliomo katika baraza lako la mawaziri, kwa mfano Mheshimiwa Deo Ndejembi na mawakili maarufu kwa mfano Fayazi Bojan, wote wamesoma hapa. Pia tumeanzisha shule ya ufundi ya viziwi Matumbulu ambako wasichana wanajifunza ushonaji na wanaume wanajifunza ufundi chuma na useremala kwa kutumia lugha ya alama. Aidha, dayosisi inamiliki shule ya msingi ya wasioona ya Bwigiri ambayo ndio shule ya kwanza kuanzishwa hapa nchini mnamo mwaka 1950. Shule hii inasomesha watoto wasioona na wenye uono hafifu wakiwemo wenye ulemavu wa ngozi, yani albino. Mheshimiwa Rais, napenda kutumia nafasi hii kuishukuru serikali yako kwa dhati Kwa msaada ambao inaendelea kutoa kwa watoto hawa ikiwemo walimu, chakula na vitabu vya kufundishia. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Dayosisi ya Central Tanganyika kwa kutimiza agizo la Yesu Kristo la kuwajali maskini na wenye mahitaji maalum, kwa kipindi cha miaka takriban 10 imeweza kusomesha watoto yatima takriban 7,000 kwa ngazi ya shule ya msingi, sekondari, elimu ya ufundi na vyuo vikuu kwa kuwapatia lishe bora, vifaa na sare za shule na kuwalipia ada na matibabu. Aidha, dayosisi imeweza kuwachimbia visima na kuwajengea matenki ya maji wananchi wengi wa wilaya za Bahi na Chamwino. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa afya, Dayosisi ya Central Tanganyika ina kituo cha afya na hospitali mbili ikiwemo hospitali ya Mvumi Mission iliyokuwa hospitali teule ya wilaya ya Chamwino na hospitali ya kwanza hapa Dodoma kufanya upasuaji wa macho operation. Vile vile kuna taasisi ya afya na sayansi ya Mvumi, yani Mvumi Institute of Health Science, ambayo inafundisha kwa ngazi za stashahada, kozi za uuguzi na ukunga, maafisa tabibu, maabara, macho, ufundi wa vifaa tiba na ufamasia. Katika maonyesho ya kitaifa yaliyoandaliwa na NACTVET ambayo yalifanyika Arusha mwaka huu, taasisi yetu ilishika nafasi ya pili. Na kwa sababu hiyo Wizara ya Afya imeteua taasisi yetu kuwa miongoni mwa taasisi tatu nchini ambazo zitatakiwa kuanzisha kozi ya uchunguzi na tiba ya mionzi. Pia dayosisi ina hospitali ya Hombolo inayotibu ukoma na kuwasaidia wagonjwa waliopona kuishi maisha ya kujitegemea, ikiwa ni pamoja na kupambana na unyanyapaa kwa wagonjwa wa ukoma na kuhimiza watu kupima ili kugundua mapema kama wana vimelea vya ukoma. Tunalishukuru shirika la Northern Ireland Leprosy Mission ambalo limetusaidia kujenga nyumba 26 kwa ajili ya familia za walioathirika na ugonjwa wa ukoma. Mheshimiwa Rais, kwa kuzingatia kuwa mkoa wa Dodoma upo kwenye eneo lenye uhaba wa mvua, dayosisi yetu inaendelea kutoa elimu ya kilimo hifadhi, food security, kwa wakulima wa hali ya chini. Kwa sasa tumo kwenye vijiji 34 vya wilaya za Chamwino na Bahi. Tunawafundisha wakulima na hasa wanawake njia bora za kulima ili kukabiliana na changamoto ya uhaba wa mvua. Pia tunawapa mbegu bora na tunawawezesha kufanya vikoba kwa vile hawawezi kupata mikopo benki, na kujenga vilindo vya chini ya ardhi kwa gharama nafuu ili kuhifadhi mazao yao yasishambuliwe na wadudu. Mheshimiwa Rais, maaskofu walionitangulia walihimiza sana dayosisi hii kujitegemea na kutokutegemea misaada kutoka nje kwa kuanzisha vitega uchumi. Kitega uchumi cha kwanza kujengwa ni Mackay House yenyewe iliyokamilika mwaka 1960 na inatumika hadi leo kama ofisi kuu ya dayosisi. Lakini humo ndani pia limo duka la dawa, huduma za tiba zikiwemo za macho, meno, wapangaji wengine na biashara nyingine. 2017 ambao umepitia changamoto nyingi. Kubwa zaidi ni gonjwa la korona ambalo lilituchelewesha na kusababisha gharama ya vifaa na ufundi kupanda. Hadi kukamilika kwa jengo hili tumetumia shilingi bilioni 8. Katika hizo shilingi bilioni 2 ni msaada kutoka kwa marafiki zetu wa Trinity Church Wall Street, New York. Na ninamshukuru Mungu kwamba baada ya kukamilisha wataleta timu ya maaskofu 57 mwezi ujao. Lakini bilioni 3 ni jitihada zetu za ndani na bilioni 3 ni mkopo kutoka benki. Na hapa naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4, kwa kuja hapa Dodoma na kutufanyia harambee Pale Morena, wana DCT mtakumbuka, alitufanyia harambee na hiyo hela ilikuwa ni kwa ajili ya kujenga kitega uchumi. Namshukuru sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini tena naomba nimshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Anthony Mavunde ambaye ni mbunge wetu na naibu waziri wa kilimo kwa michango yake ya hali na mali. Tumpigie makofi. Mheshimiwa mbunge alituwekea jiwe la msingi kwa niaba ya waziri mkuu, lakini bado alituletea cement na vifaa vingi, na kila mara tulipoonana aliniuliza, Baskofu, jengo limefikia wapi? Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Rais, jengo hili tayari lina wapangaji wa kuaminika na litaingizia dayosisi takriban shilingi bilioni 1 kwa mwaka. Kwa kutumia mapato haya na jitihada zetu za ndani, ni dhahiri kwamba mkopo huu tutaulipa kwa kipindi kifupi. Mheshimiwa Rais, ukiliangalia jengo hili lina sura ya safina. Katika vitabu vyetu vitakatifu na katika Biblia ni kitabu cha Mwanzo sura ya 7 na 8, safina ni chombo ambacho Mungu alikitumia kumwokoa Nuhu na familia yake, wanyama na ndege wasiangamie kwa gharika ya maji wakati ule maovu yalipokuwa yamezidi hapa duniani. Na kutokana na familia ya Nuhu, wanyama na ndege waliookolewa na safina, ndipo sisi na viumbe wengine wa ulimwengu tukazaliwa. Kwa lugha nyingine, safina ni chombo cha kuleta wokovu kwa wanadamu, ndege na viumbe wengine. Mheshimiwa Rais, na sisi tunataka kutumia jengo hili kama jengo la kuleta wokovu kwa kanisa. Lakini sio tu kanisa, lakini kwa wakazi wa jiji la Dodoma na viunga vyake. Kwa upande wa kanisa, tunataka jengo hili lilete taswira ya kanisa kuendelea kujikomboa kiuchumi na hatimaye liweze kujitegemea. Kwa muda mrefu sana kanisa limeendelea kutegemea misaada, wakati hapa Tanzania kuna fursa nyingi na rasilimali za kutosha. Fursa hizi nimeziainisha hata mimi katika kitabu changu kiitwacho Dodoma kuwa Jiji, Fursa na Changamoto kwa Wakazi na Wenyeji wa Dodoma. Mheshimiwa Rais, moja ya changamoto tulionayo ni kulipa posho za wachungaji. Ndiyo sababu katika ujenzi wa jengo hili kila kanisa lilitoa mchango wa kununua hisa. Sehemu ya faida itakayopatikana katika kupangisha jengo hili itarudi huko makanisani kama gawio ili kusaidia kuwatunza wachungaji na wahudumu wengine katika huduma yao ya kiroho, ikiwa ni pamoja na kusimamia maadili na kukemea maovu katika jamii na kuhimiza amani na utulivu. Mheshimiwa Rais, jengo hili kuna ukumbi, ndani ya jengo hili kuna ukumbi unaoingiza takriban watu 400. Makusudi yetu wakati tunaujenga ukumbi huu ni kuwa na sehemu ambayo itawaleta pamoja vijana wa dini zote na hasa toka katika vyuo vya elimu ya juu ya hapa jijini Dodoma na viunga vyake, ili kuwapatia mada, kutoa mada mbalimbali na kuwapa fursa za wao kubadilishana mawazo kuhusu mambo mbalimbali ya kijamii, kiuchumi na hata yaliyo muhimu katika maadili na mila za desturi zetu za Kitanzania. Ni matumaini yetu kwamba mada hizi na majadiliano mbalimbali yatawajengea uwezo wa kuwa raia wema na waadilifu wa taifa letu. Ndio kusema tutatumia jengo hili kuwaletea vijana wa kike na wa kiume wokovu wa kiroho, kimwili, kiuchumi, wa mazingira na katika mazingira yote. Mheshimiwa Rais, jengo hili pia litachangia kwenye pato la taifa letu kwa njia ya kulipa kodi. Naamini tutakuwa walipaji wazuri wa kodi, kodi ya ardhi na kodi nyingine zitakazotokana na mapato kutoka kwa wapangaji. Mheshimiwa Rais, kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba kwa unyenyekevu nikuletee ombi letu. Pembeni mwa jengo letu la makao makuu ya DAS, yani Mackay House, kuna kiwanja chenye plot namba 13 block 1 madukani.
ambacho tulikimiliki tangu mwaka 1940 kwa hati ya miaka 33. Hapa palikuwa na jengo la hosteli ya shule kwenye hilo eneo, jengo la hosteli ya shule ya awali, shule ambayo hata mzee wetu Lay Canon John Samuel Malecela alisoma. Kwa bahati mbaya tulijisahau kukihuisha. Kwa hiyo mwaka 1978 tulipojisahau, baadaye kilichukuliwa kikarudishwa kwako Mheshimiwa Rais kwa mujibu wa sheria, na kwa hiyo sio chetu tena. Kwa kuwa kiwanja hiki bado kipo wazi, hajapewa mtu yeyote na kinapakana na jengo letu la ofisi kuu ya Dayosisi ya Central Tanganyika, ninakuomba Mheshimiwa Rais, ikikupendeza na kwa huruma zako, basi uturudishie. Na Mheshimiwa Rais, kama ukiona vema kuturudishia, na sisi tutakuwa kwanza tutapokea kwa shukrani, lakini tena tutakuwa tayari kukilipia kama kuna malipo yoyote tunadaiwa, na hata tutakuwa tayari kukitumia kwa huduma na shughuli zitakazonufaisha wakazi wote wa Dodoma. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, tuna zawadi ndogo. Tuna zawadi ndogo ambayo tungependa kukukabidhi kama dalili ya upendo wetu sisi kwako. Zawadi ya kwanza inaitwa Itifaki ya Biblia, ambayo ndani ya itifaki hiyo kuna maneno yote ya Biblia kama vile upendo, amani, umoja na kadhalika. Ili unapoandaa hotuba zako, ukitaka kutafuta neno upendo au amani linapatikana wapi, basi kitabu hicho kitakuelekeza. Haya, sasa zawadi ya pili ni ng'ombe. Sisi Wagogo hapa ni wafugaji na tunaona ng'ombe kitu hai ni zawadi ya thamani sana. Kwa hiyo ng'ombe yuko pale na kama unavyoona ni mpole. Sasa niseme tu kidogo kuhusu ng'ombe yule. Ng'ombe huyu anaitwa Mariamu. Bwana asifiwe. Jina lake anaitwa Mariamu, na hilo jina ni la Kianglikana. Wenzetu wa RC wanasema Maria, sisi Anglikana tunasema Mariamu. Na hilo jina hatujabatiza sisi, amekuja nalo kutoka ukoo alikokuja. Kwa hiyo anaitwa Mariamu. Lakini ng'ombe huyu tumemnunua Kenya. Tumeagiza kutoka Kenya kwenye shamba linaloitwa Demaka Gethunguri kupitia agent ambaye ni Mwayovela Farm wa hapo Msalato. Aina ya ng'ombe ni Friesian Pure Pedigree. Ana mimba ya miezi 8 na matarajio ni kujifungua tarehe 6 mwezi wa 9 ndio matazamio. Na atakapozaa tumeambiwa kwa siku ataanza na kutoa lita 28. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, pia tutakabidhi dokumenti za ng'ombe hiyo. Mwisho kabisa na mwisho kabisa, Mheshimiwa, naomba nirudie tena kukushukuru kwa ujio wako. Asante kwa kutujali na kuacha shughuli zako nyingi za ujenzi wa taifa na hata kuja kushirikiana nasi. Naomba basi kwa maneno haya, baada ya kuwa nimekukabidhi zawadi, nitaomba sasa nikukaribishe ili uongee na wananchi.
Dodoma hoye! Dayosisi ya Kati Tanganyika hoye! Asante sana. Mhashamu Askofu Mkuu Dr. Maimbo William Mndolwa, Askofu Mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania na Askofu wa Dayosisi ya Tanga, Mheshimiwa Askofu Dr. Dickson Daudi Chilongani, Askofu wa Dayosisi ya Central Tanganyika na Makamu wa Askofu Mkuu wa Kanisa la Anglikana Tanzania, Mheshimiwa Rosemary Sitaki Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Malei Kanoni wote waliopo, namuona Mheshimiwa Kabudi, kinamwona pia Naibu Waziri wa Kilimo Lei Kanoni ajaye si muda mrefu. Lakini nitambue uwepo wa Mheshimiwa Spika mstaafu ndugu yetu Job Ndugai pamoja na wabunge walioko hapa na katibu wa bunge ndugu yetu Binenelwa. Tambue uwepo wa Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa mkoa na uongozi wa CCM wa mkoa mlioko hapa, waheshimiwa maaskofu wa madhehebu mengine mliopo nasi, Victor Jenerali Samuel Nyinyiha, Katibu Mkuu John Mtandu, Meneja Uwekezaji Jonas Njerango, wahashama askofu wote wa Kanisa Anglikana Tanzania mliopo madarakani na wastaafu, Sheikh Mustafa Shaban, Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, pamoja na viongozi wote wa dini mliopo, Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Dodoma kiongozwa na ndugu Aligugu Ras wa Dodoma, wakuu wa wilaya za Dodoma mjini, Chamwino na Bahi, na nani nimemwacha, basi wakuu wote wa wilaya za Dodoma pamoja na meya wa jiji ndugu yetu Mwamfupe, makasisi, mashemasi na hudumu wote wa Dayosisi ya Central Tanganyika na Kanisa Anglikana Tanzania, viongozi wa vyama vya siasa mliopo pamoja nasi, viongozi wa kimila, machifu wenzangu mliopo hapa, ndugu zetu wanahabari, waumini wote wa Dayosisi ya Central Tanganyika, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Hili lengine sijui nitaliweza, Muhaya Lumbwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye kwa neema na fadhila zake ametuwezesha kukutana hapa tukiwa wazima na wenye siha njema. Kwa furaha niliyoiona humu ndani, sote ni wazima na wenye siha njema. Kwa kweli nimefurahi sana kuwaona ndugu zangu wa Kanisa la Anglikana Tanzania. Nawashukuru sana kwa makaribisho makubwa na mazuri niliyoyapata hapa. Leo hii naona kama niko Kiungani kule Zanzibar na pale Mkunazini. Na pale sisi wengine ni wadau. Kule Kiungani na Mkunazini majina yetu Zakia Josephine, Asha Margaret, David Ramadhani, George Hafidh. Kwa hiyo leo najiona niko nyumbani kwa kweli. Aidha, nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za pekee kwako Baba Askofu Dr. Maimbo Mndolwa, Askofu Mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania, pamoja na Baba Askofu Dr. Dickson Chilongani, Askofu wa Dayosisi ya Central Tanganyika, kwa kunipa heshima hii kubwa ya kuwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa jengo jipya la kitega uchumi la Dayosisi ya Central Tanganyika ambayo imepewa jina zuri sana, Safina. Bila shaka, pamoja na kutoa huduma zilizopangwa, jengo hili pia limebadili, kama alivyosema mkuu wa mkoa, mandhari, na imeleta mandhari ya kupendeza ndani ya jiji letu la Dodoma. Nataka niwape hongera nyingi sana kwa kukamilisha mradi huu.
Ndugu zangu, leo hii ni siku maalum kwa kuwa lile jengo tulilolizoea kuliona limezungushwa vyuma kuashiria kwamba kazi ya ujenzi inaendelea, leo limekamilika na liko tayari kutumika. Nilikuwa kila nikipita naona mavyuma yamezongwa hapa, sema hili jengo litakwisha lini? Toka nimelifahamu limenyanyuka ni mavyuma. Leo tumshukuru Mungu, jengo limekamilika. Lakini pia limepewa jina zuri sana, Safina. Safina ambayo Baba Askofu ameieleza hapa. Ilimbeba Nabii Nuhu na mizigo yake yote ya wanyama na ndege. Nataka niwaambie kwamba ile meli ilitua Dar es Salaam, na ndio maana wanyama wote wale wakaenda Serengeti, Ngorongoro na maeneo mengine, na kutupa sifa kubwa Tanzania ya kuwa na wanyama wazuri na bora, na watu wanatoka ulimwenguni kote kuja kuwaangalia. Ile meli ilitua Dar es Salaam. Lakini pia jina hili linaashiria mambo makubwa. Kama lilivyowavusha wale, basi livushe waumini wa Anglican, lakini ivushe Tanzania salama. Niseme pia ni siku maalum kutokana na umuhimu wa shughuli yetu ya leo, shughuli inayotufanya kuangalia misingi iliyowekwa na kanisa na washirika wake huko nyuma kutoka mwaka 1927 kufikia hatua tuliyofikia hii leo, ambayo imesemwa vizuri hapa, kanisa linaendelea kuchukua hatua za kujitegemea. Sasa hii ni hatua moja ya kujitegemea. Lakini niwashukuru pia washirika wake waliofanya kazi pamoja na kanisa hili kufikia hatua hili. Nilikuwa nanong'ona na Baba Chilongani kwamba hivi mlisaidiwa na nani? Akasema kuna Trinity Church ya Wall Street, hiyo ndio inamwaga mafedha mengi sana, lakini na wengine na wengine. Kwa wote wote wapelekeni salamu za serikali, tunawashukuru sana. Lakini leo pia ni siku maalum kwa kuwa huduma zilizosubiriwa kwa muda mrefu, nadhani jengo hili limechukua si chini ya miaka 5, eti sita, miaka 6. Huduma zile sasa zitakazotolewa ndani ya jengo hili sasa tunakaribia kuzipata, na nimefurahishwa kuona nembo ya NMB imetandaa hapo mbele na kwamba NMB ni wapangaji wakubwa humu ndani, lakini pia TRA ambao na wenyewe wako humu ndani, na mambo ya kodi yametajwa hapa. Sasa sio umepangishwa alafu usamee kodi, hapana. Kodi yetu ikusanywe kama ilivyokusudiwa. Kwa nimefurahi kuwa jengo hili sasa tayari limepata wapangaji. Jengo hili ni la kitega uchumi na hivyo kuashiria kukua kwa shughuli za kiuchumi za kanisa la Anglican. Serikali imefurahishwa na kukamilika kwa mradi huu kwa kuwa utachangia maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Hongereni sana. Sambamba na mradi huu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua na kuthamini mchango mkubwa unaotolewa na taasisi pamoja na mashirika ya kidini nchini. Mbali na kutoa huduma za kiroho ambazo zinachangia sana kujenga taifa la watu wenye uadilifu na uchaji Mungu, taasisi hizi zinasaidia sana serikali katika kutoa huduma kwa wananchi, hususan afya, elimu, maji na hata kilimo. Kwa mantiki hiyo, taasisi za kidini ni mdau muhimu wa serikali, na ndiyo sababu kila ninapoalikwa kwenye shughuli za kidini natamani niwepo. Napokosa kunakuwa na sababu nzito, vinginevyo natamani niwepo kama nilivyo leo. Waheshimiwa viongozi, ndugu waumini na washirika wote, kama mnavyofahamu, Kanisa Anglican Tanzania ni miongoni mwa makanisa makongwe kabisa nchini. Tumeambiwa hapa imeanza huko kwa hapa nchini 1927, lakini ukienda kwenye history unakuta mpaka miaka ya 1840 na huko Ndiyo mambo haya yameanza kuchukua nafasi. Lakini waambie tu kwamba lango kuu la kanisa hili ni kule nilikokutaja, Kiungani na Mkunazini Zanzibar. Ikachukua njia ya Mombasa, kashuka Tanga na kwingineko, na ikachukua njia ya kupita Bagamoyo, kaja Dodoma na kwingineko. Kwa hiyo kama nilivyosema, nyinyi ni ndugu zangu. Tangu kuingia kwake nchini, Kanisa Anglikana limefanya kazi kubwa au kubwa sana katika kutoa huduma kwa Watanzania. Kama ilivyosemwa hapa, baadhi ya shule za sekondari za mwanzo kabisa zilizoanzishwa na Kanisa la Anglikana, ikiwemo shule ya wasichana ya Mvumi iliyoanzishwa mwaka 1928 na shule ya wasichana Msalato ambayo kwa sasa inamilikiwa na serikali. Mbali na hizo, Baba Askofu ameeleza hapa kuwa mnazo shule nyingi za msingi na sekondari, vyuo vya ufundi na vyuo vikuu. Kwa upande wa afya pia mmejenga zahanati, vituo vya afya, hospitali na taasisi za sayansi ya afya ikiwemo Mvumi Institute of Health Science. Nimefurahi pia kusikia mnajihusisha na masuala ya kilimo na usalama wa chakula, hasa hapa Dodoma ambapo kuna uhaba mkubwa wa mvua. Mnatoa elimu ya kilimo hifadhi, kilimo bora na kusambaza mbegu bora huko vijijini. Azma ya kazi hii ni kuhakikisha watu wanakuwa na chakula cha kutosha na chakula salama kama ilivyoamrishwa kwenye Zaburi 145 mstari wa 15 na 16. Naomba ninukuu, inasema, macho ya wote na kuangalia wewe, nawe huwapa chakula chao kwa wakati. Ndiyo kazi inayofanywa na kanisa hili. Hiyo ni Zaburi ya 15 na ya 16 inasema, waufumbua mkono wako na kushibisha kila kilicho hai matakwa yake. Hiyo kazi inafanywa na kanisa hili, tunawashukuru sana. Na Mheshimiwa Baba Askofu, nakushukuru sana kunipa itifaki ya Biblia, sababu kuzitafuta hizi kwa mimi ni kazi kweli kweli. Inabidi nikeshe na Biblia kwenye mtandao natafuta vipande. Lakini jana nikajifundisha kumbe kuna jedwali linakwambia Wakorinto, alafu ukiponyeza inakupa zile namba za aya. Sasa nimefurahi kupata kitabu cha itifaki ambacho kitaniongoza vizuri. Lakini niseme kwenye jukumu la kilimo, ni jukumu kubwa mnalobeba, na kwa kweli mnaisaidia sana serikali, kwani swala la kilimo na usalama wa chakula ni miongoni mwa ajenda kuu za serikali. Ndio maana tumeanza kutekeleza programu kubwa inayojulikana kama Jenga Kesho Iliyo Bora au Building a Better Tomorrow, inayolenga kuwahamasisha vijana kuingia kwenye shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa utaangalia jinsi ya serikali na taasisi za dini kufanya kazi pamoja kwenye eneo hili, ili vijana wengi zaidi waingie kwenye shughuli hizo. Muhimu zaidi, kanisa limekuwa likiwajali sana watoto wenye mahitaji maalum, wakiwemo wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Hali kadhalika mmejielekeza katika kuwasaidia watoto yatima, wajane na maskini wasiojiweza. Na huu ndio utumishi mwema na wito mkuu wa kanisa. Nitumie fursa hii kulipongeza sana Kanisa Anglikana kwa ujumla na Dayosisi ya Central Tanganyika kwa kazi hii iliyotukuka. Kama ilivyonenwa na Mtume Paulo katika waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 15 na aya ya 58, na hapa na nukuu, inasema: kwa hiyo ndugu zangu au ndugu zangu wapenzi, simameni imara, msitetereke, mzidi kuitenda kazi ya Bwana, kwa maana mnajua ya kuwa kazi yenu katika Bwana si ya bure. Mwisho wa kunukuu. Hivyo basi niwatie ari, tuzidi kutenda kazi ya Bwana, kwani tutalipwa kwa wakati wake. Na hapa kazi kubwa pamoja na hii inayofanyika, nataka kuhimiza kazi ya kulinda maadili na kukemea maovu. Mwafundishe vijana, lakini mbali ya vijana hata wakubwa wale ambao wanalitumia kanisa kufanya mambo ya ovyo, naomba kemeaneni. Na kama wenyeji wetu Wagogo wanavyosema, service to mankind is service to God, kwamba tukiwatumikia watu tunamtumikia nani? Mwenyezi Mungu. Kwa endeleeni nami nawatia ari. Waheshimiwa viongozi, ndugu waumini na washiriki wote, tumekutana hapa leo kusherehekea mafanikio ya Dayosisi ya Central Tanganyika na Kanisa Anglikana kwa ujumla kwa kufungua jengo hili la kitega uchumi ambalo ni la aina yake kwa usanifu na muonekano wake. Nimefika hapa leo nikasema wow. Nimejitahidi kufanya michoro mizuri mizuri kule Magufuli City, lakini hapa mmenipiga kidogo. Kwa hiyo tutashirikiana na wachoraji waje watuchoree mengine ambayo yanaendelea kujengwa hapa Dodoma. Na kama alivyosema Baba Askofu, jengo hili la kitega uchumi litaongeza uwezo wa dayosisi kujitegemea na kutoa zaidi huduma kwa Watanzania. Hivyo nitumie fursa hii kutoa pongezi zangu za dhati kabisa kwa ubunifu huu mkubwa. Hongereni sana. Nataka mtambue kwamba serikali itaendelea kutambua na kuenzi mchango wa Kanisa Anglikana Tanzania pamoja na kudumisha ushirikiano wa karibu na kanisa hili pamoja na taasisi zote za kidini nchini. Bila shaka tukifanya kazi kwa pamoja tutaweza kuongeza kasi ya maendeleo kwa taifa letu na kuifikisha Tanzania pale inapotakiwa kuwa au kufika kuwa na Tanzania tunayoitaka. Na hapa nitoe wito kwa Kanisa Anglikani, hususan dayosisi hii ya Central Tanganyika, kuendelea kuwahimiza waumini wenu kufanya kazi kwa bidii na kuchangamkia fursa mbalimbali zinazotokana na kuhamishia makao makuu ya serikali hapa Dodoma. Tunataka maendeleo ya dayosisi hii yaende sambamba na maendeleo ya jiji na mkoa wetu wa Dodoma. Katika hatua nyingine, nimpongeze sana Baba Askofu Dr. Dickson Chilongani kwa kuandika kitabu kiitwacho Dodoma kuwa Jiji na Ujio wa Serikali, Fursa na Changamoto kwa Wakazi na Wenyeji wa Dodoma na Kanisa. Na ni imani yangu kwamba nami nitapata kopi, lakini nanyi waumini mtakisoma vizuri ili muone changamoto na fursa zilizomo katika serikali kuja hapa. Nikizungumzia ujio wa serikali hapa Dodoma, nadhani sote humu ndani ni mashahidi wa jinsi jiji hili linavyobadilika siku hadi siku. Kuna usemi unaosema Roma haikujengwa kwa siku moja. Vivyo hivyo Dodoma haitajengwa kwa muda mfupi, lakini jitihada kwa upande wa serikali zinaonekana. Mkuu wa mkoa ameyasema yote, lakini pia Baba Askofu Chilongani naye amesema mambo ambayo yanafanyika ndani ya Dodoma. Lakini niseme pengine mwakani tutaitana wana Dodoma sasa tuelezane yale yote yaliyofanyika, hatua iliyofikia, yaliyokamilika na yale yaliyokamilika wakati tunafungua, wana Dodoma watakuwa wanayaona. Ndugu zangu, wakati nikielekea kuhitimisha, nijielekeze kwenye ombi lililowasilishwa na Baba Askofu Chilongani kupitia risala yake, na hili ni ombi la ardhi. Sa pamoja nami hapa namuona kuna Bwana Rasi wa Dodoma, kuna mkurugenzi wa jiji, lakini inawezekana ya mambo ni ya kitaifa. Naomba uniachie nilibebe nikalifanyie kazi. Nihitimishe ndugu zangu kwa kuwasihi viongozi wa kanisa hili na viongozi wote wa dini nchini Kuendelea kuliweka taifa letu katika mikono salama ya Mwenyezi Mungu ili lidumu katika amani, umoja na mshikamano. Kamwe tusikubali kuyumbishwa na mtu yoyote yule asiyelitakia taifa letu mema. Kabla sijahitimisha kabisa, sasa nishukuru. Nishukuru sana kwa mara nyingine kwa mwaliko huu. Niwashukuru wote mliohudhuria katika hafla hii na kufanya tukio hili leo lipendeze jinsi lilivyopendeza. Nivishukuru vikundi vyote vya kwaya na wote walioimba hapa kwa ujumbe mzuri waliotoa kwa waumini lakini kwa taifa. Nishukuru kwa zawadi nilizopewa hapa. Nilishashukuru kwa itifaki ya Biblia, lakini nishukuru kwa zawadi ya Bi Mariam.